Ndugu mpenzi msikilizaji, karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Novemba 6 na kichwa cha somo kinasema mtu wa huzuni. Na kabla tujaendelea, hebu tupate ombi. Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru sana kwa kutupatia wasaa huu. Muda huu tunaposikiliza neno lako, fungua akili zetu katika jina lako Yesu Kristo. Amina. Kwa uongozi wa Mungu, Yohana aliwekwa mahali ambapo Kristo angeweza kumpa ufunuo wa ajabu mwenyewe na ukweli wa kimungu kwa ajili ya kuangazia makanisa. Katika tendo la kumfunga Yohana katika kisiwa cha Patmo, maadui wa ukweli walitumaini kunyamazisha milele sauti ya shahidi wa Mungu mwaminifu. Lakini akiwa katika kisiwa cha Patmo, alipokea ujumbe ambao mvuto wake ungeendelea kuliimarisha kanisa hadi mwisho wa wakati. Ingawa hawakuondolewa katika uwajibikaji kwa ajili ya makosa yao, watu waliompeleka Yohana uhamishoni walitumika kama vyombo katika mikono ya Mungu ili kutekeleza makusudi ya mbinguni, na juhudi zilizokusudia kuizima nuru ziliuweka ukweli katika maandishi yaliyokolezwa. Ilikuwa siku ya Sabato ambapo Bwana wa utukufu alimtokea mtume aliyepelekwa uhamishoni. Sabato iliadhimishwa na Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, sawa na wakati alipokuwa akiwahubiri watu katika miji na majiji ya Juda. Alidai kama zake ahadi za thamani ambazo zilitolewa kwa ajili ya siku ile. Nalikuwa katika roho siku ya Bwana, Yohana aliandika, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Nikageuka niione ile sauti iliyosema nami, na nilipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu. Ufunuo 1 fungu la 10 hadi 13. Mwanafunzi huyu mpendwa alipendelewa sana. Alimuona Bwana wake katika Gethsemani, sura yake ikiwa na alama za matone ya damu ya uchungu. Uso wake ulikuwa umeharibiwa sana zaidi ya mtu yeyote, na umbo lake zaidi ya mwanadamu. Isaya 52 fungu la 14. Alimwona akiwa katika mikono ya askari wa Kirumi, akiwa amevikwa joo la rangi ya zambarau na akiwa amevikwa taji la miiba. Alimwona akining'inia kwenye msalaba wa Kalvari, chombo kilicholenga kudhalilisha na kudhalaulisha sana. Sasa Yohana anaruhusiwa kwa mara nyingine tena kumwona Bwana wake, lakini mwonekano wake umebadilika kwa kiasi kikubwa sana. Sio tena mtu wa huzuni aliyedhihakiwa na kudharauliwa na watu. Alivikwa vazi lenye utukufu wa mbinguni. Sauti yake ni kama muziki na maji mengi. Uso wake unang'aa kama jua. Katika mkono wake kuna nyota saba, na katika mdomo wake unatoka upanga mkali ukatao kuwili, alama ya mamlaka ya neno lake. Patmo inajawa na utukufu wa Bwana aliyefufuka. The Acts of Apostles, ukurasa wa 581 na 582. Tafakari zaidi. Mungu anajifunuaje kwangu katika nyakati za kujaribiwa?